Nashukuru sana kwa ujumla wote walemavu tuliojaliwa kupata zawadi hizi. Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu waliotujalia zawadi hizi. Na ninasihi sana kwa akina mama waliotuzaa sisi watoto wenye ulemavu. Wapo kina mama ambao kwamba bado hawana maadili. Mimi ni binti mwenye ulemavu na nimeolewa, lakini mimi nina changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu. Mpaka dakika hii mume wangu hana radhi na mamake, hususan kisa amemuoa binti mwenye ulemavu. Hata akipata akimsalimia, anamwambia mimi sio mama yako, tafuta mama yako aliyokuzaa. Kwani nauliza swali, binti mwenye ulemavu hapasi kuolewa? Hapasi kuwa na mtoto? Tukemeeni sana. Nina imani kubwa sana kila mtu ili jambo limemgusa, na nimeshukuru sana leo kufika hapa kuungana na nyinyi, na ninaongea jambo hili limfikie hata rais wetu. Tunanyanyasika, kwani binti mwenye ulemavu hapaswi kupata haki zake za msingi? Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe akakupa miguu miwili, akaniumba mimi akaninyima. Kumbuka ya kwamba anaweza kufanya kun fayakun na likawa. Tumuogopeni sana Mwenyezi Mungu. Leo hii una miguu miwili, hafla tu ukapata ajali ukanishinda hata mimi niliyokuwa kwenye hichi baskeli. Sina mengi ya kushukuru, naambia asanteni sana.
Asante.